Mr. Speaker, leo nataka niongee kitu moja na kitu ambacho nataka niseme hapa. Nimesikia mandugu zetu kutoka pale UDA wameanza kuthreaten sisi watu wa ODM. Na mimi nataka niambie wale wa UDA ambayo wako hapa. Mwalimu, enda mwambie watu wenyu wa UDA. Hatukuja kusupport William Samoei Ruto because hatuna kura. Tulikuja kusupport William Samoei Ruto because maendeleo ambayo anatupatia pale Luo Nyanza na Kenya mzima. Kwanza nyinyi ndio wale ambayo hamjasaidia Ruto hata kitu kidogo. Wachana sisi wale wa ODM ambao wanapenda Ruto kidamu kama mimi. Msikuje kuanza kuthreaten sisi hapa. Hamuna kitu chochote ambayo mnaweza pata William Samoei Ruto. Umekaa na William Samoei Ruto hiyo mada yote, wacha saa hii tujaribu kusupport William Samoei Ruto arudi term ngapi? Term ya pili. Ya mwisho. Baada hii ndio hii, Mr. Speaker. Mr. Speaker, watu wameongea hapa mambo ya kifo ya Raila Amolo Odinga. Mara postmortem, sijui mara nini. Wewe umeshaona mtu ambaye ako na pesa ambaye amefanyia postmortem? My friend, Kibaki alikufa hapa, hatukusikia alifanyia postmortem. Moi alikufa hapa, wewe mtu maskini ndio ufanye postmortem upate pesa kule. Postmortem ni wewe maskini. Wewe umeshasikia mtu ambaye ako na pesa ambaye afanya postmortem? Moi alikufa hapa juzi. Ulisikia Moi alifanya postmortem? Kibaki alikufa hapa. Sasa wewe mambo ya postmortem ya Raila Amolo Odinga, kama unataka kufanya Raila postmortem, enda toa hiyo poda farm. Usikuje kuongea mambo ya Raila Amolo Odinga hapa Jacaranda, mambo ya postmortem. Kama maka alikufa ulikuwa na pesa kufanya postmortem, kwa Raila ni baba yako? Wacheni hiyo jinga bwana. Raila Amolo Odinga alikufa kifo ya uchungu Kenya hii. Lakini bado kuna wajinga wengine hapa Jacaranda wanakuja kutoa baba ya Raila Amolo Odinga. So, bwana my friend, wewe wakaji pole kutulia.
Sumia ruta mzuri bwana nani? Wajinga ni wakina nani sasa?
So hatuwezi kubali. Raila Amolo Odinga alikufa kifo ya uchungu sana. Raila Amolo Odinga kuna familia. Wakisikia mnaongea vibaya hivi juu yake, kwani wewe utakufa? Lazima tuheshimu familia ya Raila Amolo Odinga. Raila kama ashapumzika, wacha pumzike na amani. Sisi Wajaluo tumeumia zaidi Kenya hii. Alafu mmeshikana ule mtu ambayo anakaa kama skeleton, ule tumbo kubwa, anavaa koti kama, alafu tag ingine hapa ati mnakuja kutote nao sisi hapa. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda, tupige siasa ya amani. Kama munauza ajenda yenu, muuze ajenda yenu. Msikuje hapa kwanza kutusi sisi. Muuze ajenda ya one term. Sisi pia tupige ya two term. Umeshasikia mimi engineer nimetusi mtu ana support one term? Huwezi nisikia. Lakini mkikuja kupiga siasa yenu, my friend, wale wana support one term, muache siasa ya kutusi Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alishakufa. Kwanza nyinyi wote ambao mnaposema one term, nyinyi ndio mlikuwa mnatusi Raila Amolo Odinga kwa hii kiwanja. Nyinyi ndio wale ambao mlikuwa mnatusi Raila Amolo Odinga kwa hii kiwanja. Mlikuwa mnasema Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye ni maskini zaidi, anaweka Wajaluo kama maskini. So sasa Raila Amolo Odinga ameokoka, ni mzuri zaidi. Ati Raila Amolo Odinga sasa rafiki yenu because amekufa, sasa mna support yeye. My friend, nyinyi ni madui yetu kisiasa leo na kesho na kesho kutwa. Hatutaelewana kisiasa. Nyinyi muendelee kutusi Raila Amolo Odinga, tutapatana kwa debe hapa, mtakuwa na amani. Thank you very much, Mr. Speaker.